Katika miaka hii ya nyuma hii nimekuwa nikishughulika katika tume hii ya Kusini, na mapendekezo muhimu kabisa ni mawili tuliyofanya. Katika mapendekezo yote tuliyofanya, muhimu kabisa ni mawili. Kwanza, kuiambia kila nchi ya Kusini, jitegemeeni tafadhali, jitegemeeni kama mnataka kuleta maendeleo ya uhuru wenu, ya uhuru, katika hali ya uhuru, jitegemeeni, tumieni resources zenu wenyewe, hata kama ni ndogo, tumieni resources zenu wenyewe, alafu uone tena misaada hiyo inayoweza kupatikana. Lakini jitegemeeni wenyewe, kila nchi. Pendekezo letu la pili kubwa ni kwamba saidianeni, na pale mnapoweza kushirikiana mshirikiane nchi zetu. Sasa nasema nchi zetu, bahati mbaya East Africa tulikuwa tuna ushirikiano mzuri sana, lakini ujinga tu ushirikiano ule ukavunjika. Sasa utafanyaje? Ulivunjika. Sasa it was very stupid. One of the most stupid thing we did historically was to break up the community. But I was there. So history, when history allots blame, say, wote tuliokuwa hapo tunaweza kuwa blamed. So, lakini it was very silly kwamba we broke up that. Viongozi wetu, nafurahi sana, viongozi wetu sasa hivi wanaanza kuzungumza na inaonekana seriously kabisa, wanaanza kuzungumza kuona kama tunaweza kufufua ushirikiano. Sasa sijui tunaweza kufufua kiasi gani, sijui, lakini wanaanza kuzungumza kuona kama tunaweza kufufua ushirikiano wa nchi zetu za East Africa. Mimi nadhani kabisa ni watu wa kuombea Mungu kabisa kabisa na kuwasaidia tuone kweli ni kiasi gani nchi za East Africa zinaweza tena zikaanza kujenga ushirikiano wa maana zaidi. Nchi hizi za East Africa tunazo katika makundi ya nchi za East Africa. Basi bahati mbaya tu, bahati mbaya historically mambo yakishaharibika ndio yameharibika, lakini mimi sikuona kama kweli lilikuwa jambo la busara na nikaluzi yote mawili. Sikuona kabisa kwamba lilikuwa jambo la busara. Nchi hizi za East Africa ni nchi zile zile, watu ni wale wale, watu ni wale wale, ni watu wale wale, wana tabia zile zile, actually wanasema lugha zile zile, na sasa hivi wote wana Kiswahili sasa hivi ni lugha zao wote kabisa, ni watu wale wale. System ya administration ile, tumerithi system ya Uingereza ya administration ile ile, tuna mazoeana, tumesoma pamoja, baadhi ya viongozi tulikuwa tumezoeana, tumesoma pamoja. Kwa hiyo mimi wakati wa uhuru sikuona hasa faida ya Tanganyika ijitawale peke yake, Kenya ijitawale peke yake, Uganda ijitawale peke yake, Zanzibar ijitawale peke yake. Sikuona hasa faida hii. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tusijitawale tukiwa nchi moja tu? Moja tu, East Africa. East Africa. Sisi ni watu wale wale. Ni watu wale wale. Hatuna tofauti, ni zile za mipaka tu. Lakini watu ni wale wale. Sio kwa sababu Tanganyika yenyewe ndio ilikuwa iko tayari kujitawala zaidi kuliko nyingine zilikuwa bado nyuma. Nikasema mwaka 60 pale, nikijua kwamba tukiziacha nchi hizi zikajitawala moja moja hivi, kuziunganisha na kuwa kazi kabisa kuja baada. Ukishapata marais wanne na bendera nne na nyimbo nne na viti vinne vikachukuliwa katika Umoja wa Mataifa na mawaziri wakuu wanne na mawaziri wa kilimo wanne na mawaziri wa afya wanne, watu wanaotaka tuendelee katika hali hiyo hiyo watakuwa wengi kabisa kabisa. Kwa hiyo nikasema kwamba ni vizuri nchi hizi zipate uhuru, zipate uhuru kwanza kwa pamoja, zote zipate uhuru kwa pamoja hivi zikiwa nchi moja, tuunganike alafu tupate uhuru. Tusisubiri kwanza tupate uhuru alafu tuunganike, itakuwa ni ngumu zaidi. Nikaargue hiyo kesi, nikaambia kwa hiyo kwa sababu sisi tuko Tanganyika iko tayari, tuko tayari kuahirisha. Nilisema bila kushauri wenzangu, wakanigombeza gombeza kidogo, lakini nikawaeleza wakakubali. Tuko tayari kuahirisha uhuru wa Tanganyika kusudi Maandalizi yafanywe ya Kenya na Uganda na Zanzibar ya utayari kusudi nchi ziunganike. Haikuwezekana. It was a shame. It was really tragic. Tragic kabisa kabisa kwamba haikuwezekana. Kwa hiyo katika nchi za PAFMECSA, na nyinyi mnaojua, siji wengine mnakumbuka ile history ya PAFMECSA. Nchi hizi za PAFMECSA sasa hivi this would be the biggest nation because bigger than South Africa. Na wale watu wangekuwa hawafikiri fikiri kuogopa South Africa, maana wengine wanaanza kuogopa sasa South Africa, jamani, itakapokuwa huru mambo yatakuwaje? Hii tungekuwa tuna nchi moja nzuri sana hapa, safi sana. Haikuwezekana. Well, what can you do? What happens in history is what happens. Then tukatafuta the next best thing, ndio ile union, ile community. Tukajitahidi, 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 lakini a bunch of fools made it very difficult. Ikavunjika. Sasa nasema viongozi wetu wanazungumza seriously, mimi najua hivyo kwamba wanazungumza seriously kabisa. Sasa mimi nasema, mimi nawaombea Mungu na mimi nasema wote nyinyi, wote wote kabisa, Kenya, Uganda, Tanzania, watu wa media wote kabisa wanaweza kuinfluence nchi hizi zi move towards greater cooperation, if need be unity. Why the Europeans are moving towards unity? Nyinyi Waswahili nyinyi, wazungu wanaungana, wamemaliza mkutano wao juzi juzi pale. Nani hii Mrs. Thatcher alikuwa anapinga pinga, mnajua alifukuzwa na chama chake, alifukuzwa na chama chake kwa kupinga umoja wa Ulaya, na hizi ni nchi za zamani kabisa hizi, ndio kwa kupinga umoja chama chake akasema, oh, maneno gani haya bwana, una bibi wewe unatupingia muungano wa Ulaya. Sasa nchi za Ulaya zitaungana, zimemaliza mkutano wao Maastricht juzi juzi tu. Ndio Waingereza bado wana mashaka mashaka yao hivyo, wazungu wale ambao wamepigana vita, Wajerumani wale na Wafaransa wamepigana vita, history yao ni ya vita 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 Ulaya pale, but they're moving together not simply economically but also politically. Nyinyi wa Afrika mnangoja nini? You need unity more than Europe. Kwa hiyo mtusaidie, kama viongozi wetu wanaanza kuzungumza mambo ya umoja, watusaidie, watu wasaidie, wa move rapidly. Mimi ningependa kuona that they are moving not halfway house. Not halfway house to economic cooperation ya ndogo ndogo hivi. No, I would like to see them moving. Take the risk. Take the risk of unity. Ni vizuri zaidi kuchukua risk ya unity kuliko kuchukua risk ya disunity katika dunia hii inayokuja sasa hivi. Hii dunia msifikiri ina mchezo hii. Hizi nchi za SAARC, nchi za SAARC zinajaribu kuungana. Haukufanyika mkutano pale. Walikuwa wanataka kufanya mkutano Colombo pale, haukuweza kufanyika kwa sababu nadhani kiongozi wa Bhutan alikuwa hawezi kuhudhuria, na India walikuwa wamesema ni vizuri mikutano kama hii iwe viongozi wenyewe wakubwa ndio wanaokutana kuliko viongozi wadogo. Kwa hiyo haukufanyika. Sasa kuna watu maskini wanaisema India vibaya, wanasema kwamba India ilipata pressure, India inapata pressure kutoka Marekani kuzuia cooperation ile, kwa sababu Marekani hawapendi ile cooperation. Now I don't, inawezekana si kweli kabisa kabisa, lakini ni kweli wakubwa wanaweza kuwa hawataki hizi cooperation. Ndio. Ndio. Sasa unganeni, wakubwa wanaungana, nyinyi mnangojeni. Wakubwa wenye nguvu ndio wanaungana, wadogo mnacheza ngoma za kutengana. Sasa ngoma za kutengana zitawasaidia nini katika 21st